Nataka katiba mpya, ema ianze leo au ianze kesho, lakini sisi tupate katiba mpya. Kama kutakuwa na mapungufu tutakwenda tunayajazizia. Na katiba anayotaka ni kwamba sisi tulikwishaanza katiba na mzee hii ya mzee Warioba, tulikwenda bungeni pale na mimi nilikuwepo, tukakaa bungeni, lakini mambo yaliyotokea bungeni pale wala sio vizuri kuyakumbuka. Mambo ya ovyo kabisa ya kufanya sisi washenzi, sisi hatuna maana. Kwa hiyo yani ni vitu vya kuchukiza kabisa, kwamba watu wazima wanaonekana kama ni wahuni tu, tokeni hapa, nendeni huko mnakotaka kwenda. Kwa hiyo zile hali za namna hiyo katika nchi hii zinazidi kutuvunja moyo. Ni hali mbaya sana, na zilizokuja hizi zilizofuata ni hali ngumu sana. Imebaki mtu usipoonekana wewe ni mtu wa CCM, wewe una makosa wewe. Kitu gani unafanya? Watu walikataa wanachama wa chama hawataki kuonyesha mkono kwamba yeye anaunga chama fulani, kwa sababu atapigwa, ataumizwa. Sasa ile hali ni hali mbovu sana. Watu wamekaa kwa hiyo katiba ambayo tuifuate ile tuliyokimbia kule bungeni tukaja nje. Sisi tuna mambo mazuri kwenye ile katiba. Tulianza vizuri, kisha kwa iko tayari, tulishachukua pesa tukalipa, pesa nyingi sana zimetoka kufanya ile katiba. Kwa hiyo ile katiba lazima ile ndio iwe mwanzo wetu sisi pale. Na tukisema kwamba kila saa tunaokopa, itachukua miaka 20, miaka 30. Kwanza hawa watu wa nini hawa ni tume gani? Task Force. Sisi hatujawatuma hivyo. Mimi nilikuweko hapa. Sisi hatujawatuma. Wale waliowatuma labda walikuwa wananong'onezeana, lakini hapa ndani hatujawatuma sisi namna hiyo. Kwa hiyo mimi naomba wao wa kweli waeleze vitu ambavyo sisi tuliwaambia, wasende kule wakaeleza vitu vyao. Kwanza ilibidi waturudishie sisi ile karatasi, watuambie haya ndio tunawapeleka mbele, alafu tuende tuzungumze nao, tuambie hili pelekeni, lakini sio tu tunachukua, wanaamend, wanafanya kila kitu, wanachukua wanapeleka. Kwa kweli ni kitu kibaya sana.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kuwa na katiba mpya, na watumishi wa serikali wamekuwa watiifu mno kwa kiongozi anayekuja madarakani. Anavunja sheria hivi hivi na wao wanafuata. Na kwa sababu ya nini? Ya katiba. Kwa sababu katiba ikiwa wazi, kila mwananchi anajua kwamba rais mambo yake anaweza kufanya ni haya na haya na haya. Huyu mkuu wangu wa kazi anaweza akafanya hili na hili na hili. Akileta mambo yasiyofaa, wewe unamwambia mimi siwezi, na yeye atashindwa kufanya lolote, hawezi. Kwa hiyo Tanzania sisi watu wetu tungewafunza vya kutosha, wawe na civic education ya kumwambia hapana, hii unataka ni vipi bwana, na sheria iko wazi namna hii. Kwa hiyo wale watumishi wetu wa umma na watu wamekuwa ni watiifu sana kiasi kwamba tulikuwa sasa wote walishaegemea hivi. Hao polisi hao, unaona polisi walikuwa sasa wao wanafuata ile system ya juu ilivyokushatengeneza system kwamba bana wewe una mimi nilisha tu polisi mara 5 pale na nafungwa ndani miaka, nafungwa siku ngapi? Wiki 2, wiki 3, sababu sijui, mpaka nafungua kesi mahakamani. Fungua kesi mahakamani, wale ndio polisi wanaanza kuona yeye kesho ndio kesho wanakutoa leo. Ala, na ukienda mahakamani unaambia mbona nyinyi mnamkamata huyu mtu bila kosa lolote. Kwa hiyo yale mambo si tunaomba katiba mpya ili yale mambo yasiendelee kurudia rudia namna. Na kwamba
Na ya mwisho mzee
natoa ya mwisho tu, tuone mfano wa Zanzibar. Zanzibar imefanya majadiliano miafaka hii ya maridhiano mara ngapi? Watu wa Zanzibar mara 5 au mara 7?
mara tano.
Mara 5. Wameshapata walichokitaka hata kidogo? Jamani, tujifunze mpaka kidogo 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 sana. Sasa sisi hapa Tanganyika sijui itakuwaje, lakini mimi nafikiri yale mambo yaliyoko Zanzibar yanatufunza sisi kuona kwamba Miafaka hii itatuletea shida. Kwa nini kule waonyeshi mfano wala si ambao sisi tutaufuata? Kwa nini tunaruka hapa sasa tunazungumzia habari ya Kenya? Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar kwenyewe hakuna kinachofanyika, ni yale yale tu. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba tusije tukawa tunakutana hapa alafu mwisho wa siku kule siku inafika matokeo hawezi kutufanyia tukutanie hapa. Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha.
Asante Mzee Rungwe. Asante sana. Naomba basi kuna
Kuna kitu kimoja tu cha hii rotation ya kwenye hii nani yetu ya TCD. Hii TCD nasikia kuna rotation. Chama hiki kinakuwekwa pale alafu kinafuata chama kingine, chama kingine, chama kingine. Sasa kuna mafundi wametokea mle ndani, watu wamekuwa sasa wanamruka mtu wanampa mtu mwingine. Chama hiki kinarukwa. Sasa kama mnafanya hivyo hivi sasa, je, hivi haya tunayokuja kuzungumza hapa si ndio tutakuwa hovyo vile vile? Kama watu hawafuati taratibu za kuwa rotate kwa sasa nafarini nafasi ya kafu waende nafasi yao, lakini wewe unachukua ile nafasi hii, si mambo ya ajabu.
sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.
Naomba kuna mikono miwili hapo au ndio hiyo miwili, alafu kwa sababu muda unatutupa mkono na kuna majadiliano mengi sana yatakuja baadaye, tutawapa hiyo miwili hiyo kwenye benchi hiyo moja. Karibuni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Rashid Lai, katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazungumzo yetu hapa tunazungumzia mkwamo wa katiba na imezungumzwa kitu kinaitwa utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani hapa ndio sehemu ambapo tunaweza tukaanza vizuri, na kama kweli wanasiasa ambao tuko ndani katika ukumbi huu tunataka katiba mpya, lazima tuanze leo kujiweka katika mazingira hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia nilikuwa mjumbe wa Bunge la Katiba